Sisi tumeletewa bilioni 16, tunaweka taa kwenye uwanja wetu wa Songwe International Airport. Tumepanua ile terminal building, ina uwezo wa kuhudumia watu 500 kwa wakati mmoja. Watu 500, 100 wa domestic kwa wakati mmoja, watu 400 wa domestic, yani wa ndani, watu 100 wa nje ya nchi. Hapo vipi? Bado mama haupigi mwingi? Ona, yani sisi hapa mama tushamwambia, sisi Mbeya ameshaupiga mwingi, atakuta goli mpira huko nyavuni. Mmenielewa hapo? Yaani akifika akikanyaga Mbeya basi mpira huko nyavuni. Ashafunga. Mtanielewa siku yake. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Sasa jambo lingine, Mheshimiwa Rais akasema haitoshi, kuna watu hapa wanalima mboga mboga, wanajenga viwanda. Tunajenga viwanda vidogo vidogo kwa thamani ya zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 mpaka 700 pale Old Airport. Tunajenga kupitia wenzetu wa Kiboavi Helvetas. Tunajenga vile viwanda ambavyo watu watakuwa wanasindika mboga, wanafanya nini pale Old Airport au kwa Kinyakyusa airport ya zamani. Hapo tumejenga, sio kama tunaongea tu, nendeni mkatembelee pale mkaone. Maana serikali ya awamu ya sita, nenda kwa miguu yako kaone mwenyewe mambo wanayofanya. Kwa pale tumejenga hiyo. Kwa hiyo pale manake mzigo utakuwa unatoka pale unakwenda pale cold room kwa ajili ya uliosindikwa, unasafirishwa kwenda nchi mbalimbali. Yawe maparachichi, uwe mchicha, ziwe bidhaa zozote zile, una uwezo wa kusafirisha kutoka uwanja wa ndege wa Songwe. Tumeamua kufanya hivyo ule uwanja. Na kuanzia mwezi wa 12 zitaanza kushuka sasa ndege kubwa. Yaani hata kama hujawahi panda ndege hata siku moja na uoga wako wote, ukishapaa tu na hilo pipa, wewe hata uogopi. Unasema hivi hapa niko chumbani kwangu.